Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mungu na kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 22 hadi sura ya 6 mstari wa kwanza. Kisha Mose akamgeukia tena Mwenyezi Mungu akasema, Ee Mwenyezi Mungu, kwa nini unawatendea watu hawa uovu? Kwa nini hata ulinituma? Tangu nilipokwenda na kuongea na Farao kwa jina lako, yeye amewatendea uovu watu hawa. Wewe hujafanya lolote kuwakomboa watu wako. Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtendea Farao. Maana kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu watoke. Naam, kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini mwake. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao. Sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mara nyingi tunafikiria Mungu hafanyi chochote. Watu wanatutesa, wanatudhulumu, wanatufanyia mambo ambayo sio. Na tutashinda tukifikiria Mungu hafanyi chochote. Tunashinda tukifikiria Mungu amewaacha, kwamba hata kama wanatufanyia mabaya, Mungu amewaacha, hashughuliki. Waliokudhulumu, waliokunyang'anya shamba, waliokunyang'anya haki yako, waliokuchongea kazini ukatolewa bure. Waliokufanya tu mambo mabaya kwa njia moja nyingine ukabaki unaumia. Yaani unawatazama wako tu wanaendelea na maisha, wewe bado unaendelea kuumia, alafu unaanza kufikiria kwamba hata Mungu hajaona.
Hata Mungu hajaona. Mungu haoni jinsi ya watu wananitesa. Hayo ndio mambo ambayo inapita kwenye akili za Mose. Lakini Mungu anasema, anamwambia Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao. Na Mungu akisema hivyo, kuna wa kupinga? Sasa utaona. Utaona yale ambayo Mungu anaenda kuwatendea. Kwa hivyo kumbe Mungu hajanyamaza, sio ati Mungu haoni. Mungu anaona kila kitu na mwenyewe atatenda. Utaona Farao wako, utaona kile ambacho Mungu atamfanyia. Wanaokutesa kazini, wanaokutesa kwenye biashara zako, wanaokudhulumu hata kwenye familia yako kwa njia moja nyingine, utaona yale ambayo anaenda kutenda Mwenyezi Mungu. Utaona na watalazimishwa kwa nguvu kuachana na wewe. Watalazimishwa kwa nguvu kuachana na wewe. Itabidi waachane na wewe, wakuache utoke. Kwa hivyo Farao wako, muda wako umefika. Ni wewe kutazama tu, utaona yale ambayo Mungu anaenda kumtendea. Haitakuwa siri, itakuwa mambo wazi wazi.
Itakuwa wazi wazi. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue Mose analalamika kwa sababu Mungu alimtuma kwa Farao. Na Farao sasa amezidisha uovu. Kumbukeni, hakuna wafanyisheni kazi nyingi, hata waende watafute nyasi, tafute kuni ya kuchoma matofali. Ni kama wameanza kuumia zaidi na ile ambayo walikuwa wanaumia. Ndio maana Mose anamlalamikia Mungu kwamba mbona uovu uendelee? Mbona huu uovu uendelee? Mbona uovu uendelee? Mbona unamruhusu Farao anaendelea kutesa watu wako? Na unajua tayari wako na mashida mingi. Na unajua tayari wako na changamoto nyingi, mbona ukubali? Hata na Mose anasema wewe hujafanya lolote kuwakomboa watu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi tumemlaumu Mungu? Tumesema Mungu hajafanya lolote, ameacha tumeteseka, ameacha tumeugua, ameacha sijui nini. Mara ngapi? Mara ngapi hata tumewaza hivi kwamba Mungu hajafanya lolote, ila hali Mungu ametenda mengi kuhakikisha kwamba tumekombolewa. Mungu ametenda mengi kuhakikisha kwamba mimi na wewe tumekombolewa. Lakini tunafikiria tu Mungu hafanyi kitu. Jamani, wana Padre Pio, usiwahi fikiria kwamba hakuna chenye Mungu anafanya. Hata wewe kupumua tu saizi ni Mungu, au ungekuwa unapumua saizi. Ni wengi walitaka uwe umeenda, lakini kwa sababu ya Mungu bado unapumua. Bado unaendelea kuishi. Farao wako hakutaka uishi mpaka saizi, au ukiendelea kuishi uishi, lakini katika mateso, lakini Mungu mwenyewe tu anakutetea.
Mungu mwenyewe anakutetea. Mungu mwenyewe anakuongoza. Mungu mwenyewe anakutetea na kuongoza na kufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiwahi fikiria kwamba Mungu hajafanya lolote la kukukomboa wewe au la kukomboa watu wake. Tusiwahi fikiria hivyo. Tayari ameanzisha. Ndio maana hata alimuita Mose Tayari Mungu ameanzisha safari ya ukombozi. Tayari Mungu ameanzisha safari nini? Ya ukombozi. Kwa vile Mose amelalamika kwamba Mungu afanye lolote, Mungu anasema, lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao. Utaona jinsi nitakavyomtenda nani? Farao. Ni kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu waotoke. Mungu alimtuma Mose na Aroni kwa Farao waachilie watu wake wafanye waondoke, lakini alikataa. Alifanya nini? Alikataa. Alikataa. Hasa ndio Mungu anamhakikishia Mose kwamba sio tusifanye lolote, sasa kwa nguvu naenda kumlazimisha. Wale ambao mnatufuatilia na kushikilia maisha yetu ili tushinde hapa tukiteseka, mjiandae, maana Mungu anaenda kutumia nguvu. Ukisikia Mungu anatumia nguvu, sasa hakuna nguvu zingine mahali kubwa za kupinga Mungu, mutaumia. Kuna nguvu zingine mahali kubwa za kumpinga Mungu, mtaumia. Mtaumia na kuumia kabisa. Mungu atatumia nguvu kwa Farao wako mpaka akuachilie. Mpaka Farao atakuachilia. Ndio pale Baadaye Mungu aliachilia mapigo. Ujue neno la Mungu alidanganyi, aliachilia mapigo. Yote njia moja ya kutumia nguvu. Njia moja ya kutumia nguvu ili kumlazimisha Farao aachilie taifa la Mungu, aachilie Waisraeli waweze kuondoka. Farao, usingoje Mungu atumie nguvu ndio uachilie watu wake. Hawa watu sio wako, ni wa Mungu. Hawa ni watu wa Mungu. Hawa ni watu wa Mungu. Lazima watu wa Mungu waachiliwe, wafanye nini? Waondoke, waende. Acha kuingilia watu wa Mungu. Mungu aliachilia mapigo, lakini bado Farao alijifanya asikii hizo nguvu za Mungu. Kumbuka hata alimtukana Mungu, kwani ni Mungu gani huyu ni mheshimu? Niachilie hawa watu waende. Alihata mtukana Mungu. Alimtukana na Mungu. Kwa hivyo Mungu aliachilia mapigo na bado Farao hakuachilia watu. Ndio maana baadaye alisema bado pigo moja tu na Farao atawaachilia muondoke. Pigo la mauaji ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa kila kitu, kuanzia kwa nyumba ya Farao mpaka kwa nyumba ya mtu ambaye yuko chini. Kilio kikajaa nchi mzima. Na hapo ndio waliweza kusema kweli, Farao aliweza kusema kweli, acheni waondoke, nendeni kabisa, nendeni, siwataki tena, na munibariki na mkiondoka.
Mungu alisema atatumia nguvu, sasa tumeona. Ikabidi Waisraeli sasa waachiliwe waondoke, na hawakuondoka bure. Neema ya uregesho, restoration. Walienda na mali. Hawakutoka bure, kutoka na mali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anaposema sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao, anamaanisha. Kwa hivyo wakina Farao, mkae mkijua kwamba mnayotufanyia haiendi bure. Mungu mwenyewe atatenda. Atatenda kwa nguvu. Na pia sisi tusifikirie kwamba Mungu hatendi. Tusikae kufikiria kwamba Mungu hatendi. Mungu atatenda na atatenda katika kiwango kikubwa sana. Sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao. Kazi yetu ni kutazama jinsi wakina Farao wetu ambao wamekuwa wakitutesa na kutudhulumu, Mungu atakavyopambana na wao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Neema zako za uponyaji na ushindi wako uendelee katika maisha yetu, uendelee katika familia zetu. Mungu, mara nyingi tumefikiria umetuachilia, kwa sababu tunapoona wakina Farao bado wanatutesa, tunafikiria Mungu hujasikia maombi yetu. Kumbe wewe umeanzisha ratiba ya ukombozi na umeanza kutumia nguvu kulazimisha wakina Farao watuachilie tuondoke. Aina yote ya Farao ambao wametushikilia sisi, aina yote ya Farao ambao wanatutesa kwa njia moja nyingine, Mungu katumia nguvu zako kuwanyamazisha na kuwalazimisha waweze kutuachilia. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikafanya kazi. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea ukikatakata minyororo za wakina Farao. Unapotukomboa Mungu, bariki maisha ya kila mmoja wetu, bariki na nia zetu, bariki na nia za familia zetu. Ushindi wako uonekane. Damu yako takatifu iendelee kufanya kazi. Tunaondoka katika utumwa, tunaondoka katika mikono za Farao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee na tuombee kabisa kwake Mwenyezi Mungu, ili tusikate tamaa na tusifikirie Mungu ametuachilia. Na pia tuzidi kutuombea ili Mungu kwa nguvu zake akalazimishe wakina Farao waweze kutuachilia tuweze kuondoka. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.